Leo tulikusanyika na tulinotify police kitambo kuhusiana na maandamano ya Gen Z, na tumekuja na amani tangu asubuhi. Tumeenda kanisani ACK kukumbuka ndugu zetu wale zaidi ya 66 waliokufa, walipigwa risasi na polisi, na mpaka wa leo hatujapata natija yoyote kwa familia zao. Hatujui haki itatendeka ama itendeki, na ni mwaka mmoja tangu vijana hao wauawe.
Hatujakuwa na visa, lakini kuna pahali wengine wanajaribu kutake advantage. So tungeomba vile tumetoka kutoka asubuhi, tumefanya maandamano, tutaki wafanyakazi wa Mombasa waumizwe, waibiwe ama wafanyiwe kitu wengine. Najua katikati yetu kuna wazuri na kuna wabaya, so tungependa tumalizie hapa na kila mtu aweze kwenda nyumbani, nipate hiyo memorandum alafu tuweze kuchukua. Thank you very much.
Sisi tunasema ni amani tangu tuanze asubuhi, ni amani, hatutaki vita. Na kama kuna baadhi wetu ambao wanataka kuleta vita ama kuiba mali ya mtu, tutadili na wewe hapa kwa hapa, pamoja kwa moja. Lakini tunasema hivi kwa wale vijana, wale comrade ambao wamekufa, tunataka justice. Hatutaki vile tunadanganywa na serikali ya Ruto.